Ehe, ndo magoli yaliyofungwa leo katika dimba la Mkapa ndugu yangu.
Kwa kama ametangulia tu 6, mkatoa 2 katikati hapa 4.
Hiyo ni probability, namba unaweza ukazichanganya, lakini matokeo yalikuwepo hapa. Ungepitia kwenye mitandao yangu ya kijamii nilikwambia matokeo ya leo ni 4-0 na Mwarabu amekufa 4-0 ndugu yangu.
Nini ambacho ulikiona ukatabiri hivyo?
Uwezo, juhudi, chance ya Yanga kwenda robo finali ilikuwa kwenye mchezo wa leo na ni mechi ambayo tulikuwa tunaweza tukafunga magoli. Kwao tumewachezea vizuri, why not hapa nyumbani tushinde kupata magoli. Kwa hiyo nilikuwa na Yanga tukija kiwanjani tukiwa vizuri kwenye siku yetu, wachezaji wa Yanga wakiamshwa vizuri watafunga magoli zaidi ya 4, yameishia 4, yangeweza kuwa 5 mpaka 6. Kwa hiyo nadhani nilikuwa najua kinachokuja kutokea.
Mudathir Yahya akafungua milango, akafata Aziz Ki, Kennedy Musonda, Joseph Guede ambao wengi sana walitamani kumuona akifunga kwenye mashindano makubwa. Mambo yamekuwa hivyo.
Niliwaambia Joseph Guede akifunga ni jambo la kitaifa. Amefunga goli ambalo limepeleka Young Africans robo finali. Hatusubiri tena sijui mechi ya mwisho ya mwenini. Ni goli moja la Joseph Guede likitamatisha ule mnara wa 4G. Limefungwa, watu wameenda robo finali. Kwa hiyo nadhani niliwaambia kabisa Joseph Guede alipofunga magoli mawili dhidi ya Polisi Tanzania, msiangalie ni timu gani ameifunga, ila ni magoli ambayo yanaenda kuamsha confidence, na leo amekuja ametambulishwa mchezoni dakika 10 amefunga. Angalia Mudathiri. Sasa hizi naweza nikasema Mudathiri ndio mchezaji ambaye wakizawa anafanya vizuri kuliko mchezaji yoyote unayemjua wewe.
Acha bana.
Yoyote kuliko unamjua wewe. Mudathiri sasa hizi anaongoza ile rank ya wachezaji wazawa. Anafanya vizuri, namba zinaongea. Ile simu kuna siku itapigwa, Voda wataisimamisha. Maana kila siku inapigwa, unajua. Yaani kila siku anapiga simu. Kuna siku atapiga simu,
Mitandao itazima.
Voda watazima sasa, yani watachoka kwa usumbufu. What a goal. Goli la kwanza tunaweka uongozi, baadaye Stephane Aziz Ki anakuja anatanua uongozi, anafunga goli zuri kabla ya Kennedy Musonda. Unajua Musonda mchezaji wa mechi kubwa. Hapa ligi kuu ya NBC mnaweza mkamuimba vibaya, lakini mwisho wa siku mchezaji mkubwa anaamua mechi kubwa. Amefunga goli la tatu kabla ya goli la nne la Joseph Guede, mwamba wa magoli. Ataendelea kufunga.
Kwa ndo mwamba magoli sasa hivi AKA hiyo.
Yes, ataendelea tu kufunga. Unajua kwa sababu gani? Mchezaji ndo kwanza mechi ya kwanza ya ujazo mkubwa ya Yanga Afrika. Anawekwa mchezoni, anafunga. Ukiacha pia goli la Joseph Guede, kiwango cha Augustine Okrah, what a class ya mchezaji ambaye tumemsajili. Ndio ninapokuja kuamini kwamba wenzio wakisema cha nini, sisi tulisema tutakipata lini.
Unasema utakipata lini?
Augustine Okrah dakika chache tu alizocheza pengine angeweza kusababisha magoli mawili mpaka matatu, bahati tu iko upande wake, lakini ni mchezaji mzuri. Joseph Guede mimi naweza wanasemaga ukiwa na furaha sana usiongee, utaharibu. Usiongee sana, ongea kwa viwango. Kwa Joseph Guede striker tumepata, pengine hii miaka 25 ya Yanga kuitafuta robo finali makundi, Joseph Guede amekuja kumaliza swali. Tunatoka hapa tunaenda Egypt. Sasa Egypt wenzetu muda wanasubiri mechi ya nyumbani kuja kutafuta matokeo. Sisi tunaenda kuangalia pyramid, tunaenda kuangalia michoro ya kule kwenye jangwa, tunaenda kutalii, yani tafsiri fupi tunaenda kutalii kwa sababu tusha qualify.
Kwa maana kushangaa shangaa.
Yaani unajua Yanga tumesubiri watu waongee sana, wameongea sana mitandaoni huko. Oh, Yanga hawezi wakafuzu, mechi ya mwisho anaenda kucheza away, haiwezi akapata alama. Sisi tumemaliza mechi hapa. Kama unadhani magoli 4 ni machache, kaa ujiulize zingekuwa chapati zingekuwa ngapi? Kwa hiyo sio tu tumefuzu, tumefuzu kwa mpira mkubwa, tumefuzu kwa magoli mengi, tumefuzu mbele ya mashabiki zetu.
Kwa ugeuze chapati.
Joseph Guede striker wa mabao katupeleka wananchi robo finali. Kwa hiyo nadhani tumeshaweka clarity kwamba nani mkubwa, nani dhaifu. Hii ndio Yanga ambayo tunaitaka.
Kwa ambao bado hawajafuzu.
Watapambana na hali zao. Mimi nitakuja hapa kwenye mechi yao. Wakifungwa inshallah, wakishinda ni hewala, tunakuwa wawili robo finali. Lakini story za Yanga kwenda robo finali zimeshakwisha. Robo finali naambiwa tutakutana na ASEC Mimosas. Iwe tunaanzia hapa, iwe tunaanzia kule Ivory Coast. Timu ametoka Pacome, Aziz Ki, ya Okwasi, unategemea nini? Kwa hiyo nadhani Yanga target zinawaza nusu finali, tena sio robo finali. Kimasiara masiara tulivyokuwa tunacheza CAF Confederation last season, ndio hivi hivi kimasiara masiara muelewi Yanga tumeenda. Kwa hiyo break yetu tunakuja kushangaa Yanga na National Al au hapo finali ya CAF Champions League. Sisi sio mwaka robo. Sisi tunaenda robo kupambana. Hatuendi robo kufa kiume. Tunaenda robo kupambana kwa sababu wachezaji tunao na mwalimu tunao. Unajua nitakuwa mchoyo. Leo Max haja assist, hajafunga. Ya Okwasi the same.
Diarra amefanya kazi kubwa sana. Yaani ni watu ambao hawakufunga wala hawakuassist, lakini nikiambua ni wataje watu ambao wamecheza mechi vizuri. Siachi kumtaja Max Nzengeli, amecheza mpira mkubwa sana.
Wakina nani?
Alikuwa na yani mchezaji hakupi assist, hakupi goal, lakini unaona work rate yake kiwanjani ni kubwa sana. Jasho lote analiacha kiwanjani kupambania timu yake. Ndio aina ya wachezaji kama kina Max. Amefanya vizuri sana. Yao Kouassi, basi katika watu ambao tuna bahati sana kuwapata Yanga, yule jamaa tumepata mtu.
Nani huyo?
Yao Kouassi mtu si umeona leo anaokoa kwa nyakati, anakimbia kushambulia kwa nyakati, space anajua jinsi ya kutoa mpira kwa mpinzani, amepoka mipira mingi sana.
Ana kitu gani cha ziada?
Jana kulikuwa kuna ubishani nani aanze kati ya Lomalisa au Kibabage, lakini nadhani Lomalisa akaja kujibu maswali ya watu wote humu ndani kiwanjani. Mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa, experience imembeba Lomalisa. Kipindi cha kwanza amecheza vizuri sana, tackling amezicheza, kuna namna alikuja akaenda akazuia, mwamuzi akampa kadi wakati mpira alikuwa ameuwai. Angalia maji anayokuwa anayamwaga. Yule ndo mchezaji mkubwa ambaye tunasema ni experience player. Akija kwenye mashindano haji kujaribu, anakuja kushindana na kutoa uwezo. Ametoa uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani katika ukiacha wafungaji kuacha kuwapa maua yao, wana maua yao kwa sababu wamefunga magoli ambaye yamekuwa decisive, yameamua matokeo, yameamua Yanga kwenda robo finali. Lakini mtu kama Yao Kouassi, Max Nzengeli na Joyce Lomalisa Mutambala, tukiondoka kwenye hili dimba bila kuwapigia makofi tutakuwa wachoyo wa fadhila. Wamefanya kazi kubwa sana, kubwa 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 mno.
Pacome Zouzoua, Pacome Day.
Mwenye siku yake mpaka namuandika hapa kichwani. Unajua mimi sio mtu wa kufanya fanya vitu kwa kukurupuka. Nakaa chini na muanalyze mchezaji, naona ubora wake, naona nini anakifanya kiwanjani, mpaka nimeamua kumtia rangi kwenye uso wangu.
Lakini hujaweka bleach kama wengine.
Hilo swali nilishalijibu kwenye interview zangu za nyuma. Wako ambao washenzi walikatisha zile interview wakataka kuharibu, zimeenda naona zimetembea sana mjini, lakini katika interview ambazo ukizisikiliza nimeweka mambo clarity vizuri sana, ni kwenye ile interview. Lakini watu ambao sijui, I don't know kama ni viewers wanatafuta au ni engagement kubwa katika social network, wamekata wanasema kwamba sijui haizi kupaka bleach kwa sababu
Yaani kwamba wewe una degree huwezi kuweka bleach.
sasa nakwambiaje, rudi kwenye zile interview nilizozifanya kwa nyakati zile pale Azam Complex Chamazi, uzisikilize kwa umakini. Achana na zile clip za ngengekuwa. Kuna viongozi hapa wameshaongea maneno mazuri wakaja wakakatwa wakaonekana wabaya. Mtu kama engineer kuna siku alikuwa anaongea vizuri, akasema mtu anakuta atoi hela ni kama mla miogo. Watu wakachukua shoti ya mla miogo wakaipeleka mtandaoni, ikaonekana ni engineer anatukana mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo nadhani Watanzania tutoke kwenye kuamini zile shoti zinazokatwa, twende katika mahojiano full tuone mtu ameongea. Kwa hiyo nadhani waliokuwa wamenisikiliza walinielewa nilichokuwa nimekiongea. Waliochukua zile za kukata nadhani watakuwa wamenimark vibaya na ndo nawatuma wakaangalia interview za nyuma. Siwezi nikaongea jambo baya kwa sababu mwisho wa siku niliyepaka piko kichwani sina tofauti na aliyekuwa amepaka bleach. Leo nilivyonyoa nikaweka wengi nikatafuta engo, sina tofauti na mtu aliyepaka bleach. That's why nikasema waliopaka bleach waheshimiwe na ambao hawajapaka waheshimiwe. Kila mtu ana sababu yake kwa nini amepaka na kwa nini hajapaka. Kwa hiyo nadhani nimeliweka sawa hilo. Kuhusu Pacome ni mchezaji mzuri, wachezaji wako zaidi ya 22 kwenye kikosi cha Yanga. Na kuja uwanjani sio tu kwa sababu ya Pacome Day, nimeliandika kwa sababu najua ni fundi. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unaisha. Nadhani umeona kitu ambacho amefanya Pacome. Kuna nyakati ameassist, kuna nyakati amewaangusha sana Waarabu. Kwa hiyo nadhani Pacome ni mchezaji bora, alishaweka ubora wake. Kuna watu walishaanza kumlinganisha na mchezaji wao. Yaani kuna watu walishaanza kumlinganisha Pacome na mchezaji wao.
Ambaye ni nani? Ambaye ni yupi?
Ni Clatous Chota Chama, kwani hujui? Yaani ni kwamba unajua, tunasema ni takriri. Unajua swali afu unaniuliza.
Nani tena kasa? Nitaka kujua ni wakina nani hao. Kwamba walikuwa wanamlinganisha na Chama.
Kabla ya kujua ni kina nani wanaomlinganisha Pacome na kiungo wao, waambie Pacome ana magoli 3, assist 2. Kiungo wao ana magoli 0, assist 0 kwenye mashindano haya as we speak. Pacome ndo huyu huyu ame qualify na Young Africans kwenda robo finali kabla ya mchezo wa mwisho. Sasa ukiona una kiungo kwenye timu yako, alafu timu yako inasubiri mpaka dakika za jioni mechi ya mwisho ya nyumbani uqualify, ujue ana ukakasi huyo kiungo. Pacome ashaeka daraja lake ni la design gani? Yaani debate zilishaondoka kuhusu ubora wa Pacome. Kila mtu anajua ubora wa Pacome. Zimeibuka story mtandaoni, Pacome lelelele, Aziz Ki lelelele. Tumekuja tumewajibu kiwanja. Kwa nadhani Pacome, swala la Pacome limeisha kama lilivyoisha. Watu wasubiri mechi ya mwisho waloge, waweze kwenda robo finali. Sisi kama Yanga msimu wa kwanza tuliocheza msimu wa kwanza katika hii miaka 25 tuliocheza hatua ya makundi.
Kwa nini waroge tena jamani?
Si nasema tujacheza hatua ya makundi ndani ya miaka 25. Kwenye mwaka huo huo ambao Yanga tumecheza hatua ya makundi, tumeenda robo finali kabla mechi ya mwisho. Kuna watu hapa wana struggle wanaenda robo finali hizo, si wanaitwa mwaka robo, wameenda robo finali zaidi ya 6.
Wana struggle?
Wajaenda nusu. Yanga kwenye msimu wa kwanza wa makundi ameenda robo finali. Sasa watu wa mathematics watakwambia ipi timu bora, ipi timu dhaifu. Ndani ya msimu mmoja robo, na sio tu robo, na kuhakikishia. Tunaongea hapa Yanga imeenda robo. Kuna siku tutakuja kuongea hapa Yanga inajiandaa kwenda kucheza mchezo wa fainali wa kwanza
Ligi ya Mabingwa Afrika.
Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tunatoka hapa tunaenda Egypt, tumerelax. Yaani Egypt kama ningekuwa na uwezo ningemwambia bwana engineer, kuna mechi ngumu zinakuja za Yanga katika hatua ya robo fainali, katika hatua ya makundi. Kwa hiyo nadhani kama alikuwa na uwezo wa kuwatuma angemtuma kina bwana wadogo wale wa Yanga B, kwa sababu tunaenda Misri tumerelax. Kwa hiyo nadhani Yanga B hata anaweza kaenda Misri kuipambania hiyo mechi. Tushafuzu ndugu yangu.
Kila la heri, hongera sana.
Shukrani sana, tukutane wapi unataka tukutane? Ilulu, Ruangwa. Tutakutana Ruangwa.
Popote.
Tutakutana Ruangwa pale kwa Majaliwa katika mwendelezo wa kuchukua alama tatu muhimu. Tumeanza robo finali huku, tukija kule ndo hatushikiki sasa. Yaani kuna watu wanasema sisi tukienda kimataifa tunakuwa vizuri. Sasa sisi kimataifa ni vizuri, tukirudi sasa kwenye ligi kuu ya NBC hakuna wa kutushika ndugu yangu.
Sawa, kila la heri.
Shukrani sana.